Oh yes, karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za soka ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka Tanzania. Nikukaribisha nikwambie karibu kama bado hujiungana na sisi, hii ni MTV. Yes, basi fanya hivyo hivi sasa ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri na kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wakati tukiendelea kukuletea update ya nini ambacho kinaendelea kwenye michezo, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha na kuzileta hapa MTV Mashushi TV ili kusudi uendelee kuenjoy na kufahamu mengi zaidi ambayo yanajiri kwenye upande wa soka. Yes, taarifa zimekuwa ni nyingi zaidi. Yes, tunafahamu leo hii Simba wamepokea tamko la kufungiwa kutoka FIFA kutokana na madai ya mchezaji Pape Ousmane Sakho kuuzwa, na haya yameletwa na klabu yake ya zamani ya Teungueth ambayo iko kule Senegal. Baadhi ya asilimia kadhaa zilitakiwa kwenda kule, lakini Simba Sport Club hawajaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo hii ikawapelekea wao kuweza kwenda kushtaki Simba huko FIFA. Lakini kuna taarifa zinasema wakati Simba wanashangaa swala la kesi yao, kesi ya Sakho, inadaiwa klabu yake hiyo ya zamani ilikuwa ikituma email za madai kwa Barbara Gonzalez kama CEO wa Simba, wakati Barbara alishaondoka Simba, na hii imegundulika baada ya Simba kufanya mawasiliano na viongozi wa timu hiyo. Swali ni kwamba je, kwa nini Barbara hakuwataarifu viongozi wa klabu hiyo kwamba yeye sio kiongozi tena? Haya ni maswali ambayo yanaendelea Msimbazi huko, lakini mimi binafsi pia najiuliza inawezekana vipi taasisi kama ya Simba CEO anatumia email binafsi badala ya taasisi, au anatafutwa wa kumwangushia lawama? Yes, hizo ni taarifa ambazo ndizo zinaendelea, lakini comment zimekuwa nyingi. Nasema mkuu, email ya CEO inakuwa ya CEO. Barbara hata kama yuko Simba, kinachobadilika ni jina. Kwa mfano Barbara Gonzalez Simba au CEO na vitu kama hivyo. Huyu ametoa ufafanuzi, anasema huo nao ni uchambuzi wa mbizi. Anasema acha kuchafua watu kwa mambo ambayo huna ushahidi hayo na haujathibitisha, otherwise toa source ya habari yako hii nyeti. Anasema sasa hapo unajiuliza kuhusu Simba badala ujiulize kuhusu hiyo timu, kwa nini ilitumia email za mtu binafsi badala ya email ya taasisi. Hivi Juma unaandika vitu unavijua kweli? Anasema kwa hiyo wewe sasa hivi uko email ya Kishamba Media. Anasema Simba kuna mambo ya hovyo sana. Anasema kwani wewe hizi taarifa umezitoa wapi? Ulikozitoa ndio ukauliza maswali yako, na tuuliza sisi majibu tutatoa wapi? Anasema timu ilikuwa ya Mo na hawala yake Barbara, sasa kwa nini sio hivyo? Anasema mbona hili swala la Simba mnachonga sana Yanga kwa kuwa wamefungiwa mara ngapi kuhusu madai au kile hile tu. Anasema huyu naye ni Muhindi wa Wahindi wote ni wezi. Anasema kwa hiyo ndio unachambua nini hapo? Anasema wewe unaongea pumba kila siku. Anasema wacheni wapumue, macho yashakuwa mengi, Simba akija kukujibu nipo hapa Kigogo roundabout.